Thika. Sasa tukaambiwa tuende tuimbie the late President Moi. So si tuli welcome moderator shule, and then moderator akawa welcome, then akatuhubiria tukafurahi, the principal akamwelcome, oh, akampikia mankuli. Of course hawezi kupikiwa chakula cha kawaida, si tukula githeri saa 7. Yeye akapikiwa wali na nyama na I think alipewa soda. So akatuambia the following week tukainvitiwa ati tuende tuimbe Nairobi. So tulipoenda kuimba Nairobi, na akatuambia ati sisi tutakuwa among the leading group, wale president akiingia tutaimba. Acha nikwambie, na tukaambiwa tutunge wimbo. Na niliambiwa I must come up with a song because nilikuwa na lead Starlight Square. So nilikosa assembly. I broke the rule. Struggling na Mora, nitafute wimbo, nikapata. So nikaambiwa you are not in the assembly by the principal. But I told him, sir, I'm very sorry. You told me to compose a song. I didn't have time. So I was composing it when the assembly was continuing. And so I've written the song. And so wacha tuandike kwa braille, tukutane saa 10. So we sang the song. Saturday tukiingia, ati tunaambiwa, unajua ati sisi tulikuwa kwa ile timu ambayo kabla president afike tulikuwa kwa entertainment team. Jehovah, kwa sisi ni vipofu. Blind VI. So sisi hatungeenda kuimbia the president, si tulikuwa tu tuko kwa kukaribisha. So tukakaa tukakaa. Na, by the way, me had fasted on Thursday. So tulifast na Mora. So Mora ananiuliza, Atieno, kutakuwaje? Nikamwambia mi sijui. Me I don't know. Me I don't know, but Mungu anajua. So tukakaa tukakaa. Alafu the worst part ni tukaketishwa kwa jua. VI. Sijui ilikuwa kali. Sijui ilikuwa kali. Tukakaa tukakaa. Sasa Mungu akikupangia kitu hata ukitudharau. So wale walioimbia Moi walikuwa the group of schools, the. So the, sitataja the. So the na the. So sisi Mr. Kariuki the chaplain sahi yeye ndio ako St. Andrews. Akaenda akigombanisha, aligombanisha moderator vile tulikaribisha vizuri. Sisi hatutaimba. Unafanya watu wanatoka from 1 to 6, hakuna. Sisi tutaimba. Akaenda akagombanisha kina Leonard Mambo Mbotela, sijui nini, Presidential Commission. Saa hizo pesa za harambee zinaendelea katikati ya harambee, tunafikiri tutaitwa kama bado inaendelea, wakaita Thika Primary School for the Blind. Sisi tumekaa kwa jua. Morana niuliza ni aje Atieno, sijui. Me, of course, I was just praying from the depths of my heart. Naambia Mungu, sasa nitadu, hakuna. But God, we had fasted, so what are we going to do? So mwisho mwisho Kariuki alipigia watu kelele mpaka sasa saa zile president anaenda kutaja pesa. Sasa saa hiyo ndio tunaambiwa ya kwamba ndio president akatuita akatuambia kuna shule ingine hapa ya vipofu inaitwa, wako na wimbo ambao wanataka kuniimbia wakuje. Yani Mr. Kariuki amesahau sisi kuna VI na kuna totally blind. Anatuambia tukimbie, tunakimbiaje sasa na tuoni juu nafasi hii tutanyang'anywa. So tukashikana mkono na me I was annoyed. Ushasikia ile umekasirika, umedharauliwa, vipofu wamekaa kwa jua 3 hours. Niliambia Mora what I remembered, I told her haya, na yeye pia akasema haya, me I don't care. So ndo tukaimba sinipatie Kisii, ndio tukaimba Kenya twaipenda, nchi ya haki, nchi ya amani, nchi ya wote, nchi ya Mungu. Kenya twaipenda, Kenya twaipenda, nchi ya haki, nchi ya amani, nchi ya wote, nchi ya Mungu. Kenya twaipenda.
Zuki walikuwa wanapiga box guitar mpaka nikawacha key, wakapanda, wakanipata. Nilisema I don't care. I sang. Na nikaambia Mungu, si jana tulisiongazi tulirekoda Adamu na Eva. Wacha hao watu wajua kwamba the same person ambaye ameimba Kenya Twaipenda ndiye ameimba Adamu na Eva, and let the whole nation know that God saves. Niliimba na roho yangu yote. Sasa saa hiyo ndio Kenya Police Band wanasonga, wakikaribia wanasonga kuangalia na huu ni nani? Who are those who are singing? Si ni wale VI na vipofu ambao mliwa ignore. So I sang my heart out. After that, ndio sasa ndio tunaanza kualikwa. Ndio tunaanza kualikwa. Sasa Thika High School for the Blind boy anakuja kuimba Ruiru. Kujeni muimbe. Unajua, that's why I'm telling you that sisi we totally blind people na VI. Let nobody ignore you. God has a good future for you. Let nobody ignore you. God has a surprise for people. Mungu wetu ako na surprise ambaye atafanyia fanya katika maisha yako, ambaye atafanya katika maisha yako. God has a big surprise for you. Let me tell you, usi lose hope, usi lose hope. Unaona mimi nikisimama hapa, I haven't lost hope. Ukiona kama unaenda ku lose hope, kumbuka, unikumbuke. Mimi niliimba Njoni mliovunjika mioyo, njoni wenye mioyo mizito, nitawaganga, nitawaponya, nitawapa furaha. Mimi ni baba wa yatima, njoni wote mnaolia, nitawajaza na Roho wangu, nitawafariji. So ukiniona, I'm here to tell you that don't lose hope. Kuna wale ambao wamepitia, saa zingine unafikiria kujinyonga, but wacha nikwambie God is there. God is there. Kama Job suffered for 9 months na Mungu alimtoa, God is there. Mi nataka kupatia verse ambayo inasema ya kwamba Job 14:14 ya kwamba if the dead die, shall they live again? No. But inasema kwamba but I will wait until my change comes. All the days of my appointed life, I will wait until my change comes. So I'm here to motivate you and tell you that badala ya kulose hope, wait until your change comes. Pigia Yesu makofi. Na niko na hadithi niko na true story ambayo nataka kuambia. Siku ingine nikikuja Kitale nitamwambia akuje. Akuje awambia. Kuna ndugu.